Kampuni ya Dr. Manguruwe PLC ni kampuni ambayo inajishughulisha na ufugaji wa nguruwe na wanyama wengine hapa Tanzania, hususani katika eneo la Zamahelo, Bahi, Dodoma. Sasa siku ya leo imekuwa ni faraja kubwa sana baada ya kutambuliwa kama wawekezaji kutoka Kituo cha Uwekezaji Tanzania, yani Tanzania Investment Center. Sasa cheti ambacho nimekabidhiwa siku ya leo ni cheti ambacho kinaitwa Certificate of Incentives. Ukisikia incentives manake ni kwamba mamlaka za serikali hususani mamlaka ya uwekezaji Tanzania imeweza kukuthamini ili kusudi unapokuwa unaimpoti vitu au unapokuwa unaagiza bidhaa au vitu vya kufanya uweze kufanya vizuri zaidi au kwa ajili ya operation au kwa ajili ya kufanyia shughuli zaidi za kiwekezaji wako, unakuwa unapata unafuu wa kodi kutoka kwenye mamlaka za kodi nchini. Mimi niseme tu kwamba TIC ninaishukuru sana kwa sababu kwanza huduma ambayo nilipata hapa kama kampuni ya Dr. Manguruwe PLC ni huduma ambayo ni rafiki. Just imagine kama ndani ya siku 3 za kazi nimeweza kupata certificate ya incentives yenye namba za usajili ambayo ni 20 24 10 22 97. Kwa hiyo nimepata certificate kwa muda mfupi, manake ni kwamba hakuna bureaucracy. Lakini pia niseme kwamba TIC wameweza kuwajali sana wawekezaji wa nje na wawekezaji wa ndani, lakini wawekezaji wa ndani nimeona priority ni kubwa sana, na ndio maana sasa hivi TIC ukitaka kusajili mradi wako si mpaka uwe na mtaji keshi benki. Yani manake sio kwamba lazima kuwe kama ni dola 50,000 au ni dola 100,000 benki. Unaweza ukawa unalima zako maparachichi sehemu. Sasa yale maparachichi na ukubwa wa shamba na mashine ambazo unazo za kuprocess maparachichi au wewe unafuga nguruwe kama mimi ambaye nafuga nguruwe, kwa sababu nina banda la nguruwe la ambalo ni kubwa lenye thamani kubwa, lakini pia na nguruwe wenye thamani kubwa, nina ardhi yenye thamani kubwa, ni tayari mimi ninafaa kuwa mwekezaji na kupewa certificate of incentives kama mnavyoona hii ya Dr. Manguruwe PLC. Kwa hiyo manake wangesema kwamba kila mwekezaji mzawa lazima awe aonyeshe mtaji wake in terms of cash, nadhani wangepata wawekezaji wachache sana. Lakini kitendo cha kuthamini equity capital au kuthamini mali ambazo zisizohamishika na hata zinazohamishika, ukiwa nazo tayari unaweza ukatambuliwa kama mwekezaji wa ndani. Mimi nadhani hiki ni kitu kikubwa sana na niwapongeze sana. Lakini kubwa kuliko, Daktari Samia Suluhu Hassan ni president ambaye ameonyesha nia kubwa sana ya kuwathamini wawekezaji wa ndani. Dunia nzima imeshangaa kuona rais anapanda ndege pamoja na wafanyabiashara au pamoja na wawekezaji kwenda katika nchi mbalimbali na akitumia muda wake kuongea na kusikiliza changamoto au kusikiliza Feedback kutoka kwa wawekezaji ambao wako kwenye ndege ambao anasafiri nao. Mimi na wawekezaji wengi kiuhalisia, tuseme kwamba tunampatia hongera sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali wawekezaji, lakini hasa hasa kitendo cha kuwa na upendo na kitendo cha Daktari Samia alivyoingia tu madarakani kudiscourage fungia fungia, kamata kamata, hiki ni kitu ambacho kina encourage sana wawekezaji, na wawekezaji wengi ambao walikuwa wameanza kukimbia kwenda nchi mbalimbali kwa kuhofia regime au kwa kuhofia utawala kama dalili fulani ya kuwanyanyasa au kuwasumbua. Sasa alipoingia Daktari Samia Suluhu Hassan, wawekezaji wengi sana ambao walikuwa wameanza kukimbilia nchi jirani na nchi zingine mbalimbali, wengi wamerudi, lakini pia wawekezaji wamerudi takriban hata zaidi ya mara 100 kuja kuwekeza tena hapa Tanzania. Niseme asante sana TIC, asante sana Daktari mwenzangu Samia Suluhu Hassan.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.